Ya Jongo ameshachukua hatua baada ya kuona amekiri kosa, ameomba radhi na amebeba jukumu hilo kuwajibika, lakini mpaka sasa hivi ameshachukua hatua, tumeshamweka ndani afisa upelelezi wa polisi wilaya ya Mkinga. Kwa hiyo ujue kwamba serikali tuko serious kiasi gani, kwamba hatutaweza kumuonea mtu, lakini tutachukua hatua kwa kila mmoja ambaye anakiuka sheria, anakiuka maelekezo ya viongozi, anafanya jambo anavyotaka yeye. Kwa hiyo tumeanza na mfano huyu ambaye alikuwa anawapeleleza wenzie, naye ni mmoja wa watuhumiwa, kwa hiyo yuko ndani na hatatoka na sheria itafuata mkondo wake. Kwa hiyo huyu ni mmoja na wengine wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine katika kuhujumu kitendo hichi, tunawaambia kwamba serikali na mkono mrefu na kila mmoja atapata haki yake kwa jinsi alivyoshiriki kwa namna moja au nyingine ya kumhujumu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ukusanyaji wa mapato. Lakini hata pale tulipokamata ni bado walikuwa na nia ovu ya kutaka kwamba kuendelea kuhujumu kitendo hichi, ili hatuwezi kukubali chombo au askari tuliowapa dhamana ya kusimamia jambo hili wenyewe wanakuwa ni wamoja wa kuendelea kutuhujumu. Na nitoe tahadhari, si jeshi la polisi, ni askari ambaye alikuwa anafanya kazi jeshi la polisi, sababu tusije kusema jeshi lote. Hapana, askari mmoja mmoja akifanya kitendo tumchukue yeye kama yeye, sio kulihukumu jeshi lote la polisi Tanzania. Na ndio maana kwamba afande Bwana Wambura IGP ameonyesha ushirikiano mkubwa na ametoa kibali cha kukamatwa huyu na kusimamishwa kazi. Kwa hiyo yuko ndani naye ataingia kwenye mkondo wa sheria ili haki itendeke. Sababu sisi kazi yetu ni kuchukua hatua, kukamata, baadaye tutapeleka kwenye chombo kingine cha mahakama ili sheria ichukue mkondo wake.